Simba! Simba! This is mabadiliko. Ndugu Kaimu Rais, ndugu viongozi na ndugu wanachama wenzangu wa Simba Sports Club, assalamu alaykum. Mimi leo sina maneno mengi ya kuzungumza kwa sababu nilizungumza siku ya mkutano ule. Nadhani ulikuwa ndio mkutano muhimu zaidi kwa sababu tulikuwa tunafanya maamuzi ya kufikia hapa tulipofika leo. Leo kwa hivyo nitumie tu fursa hii kwa ufupi kama nilivyopewa, kuwapongezeni sana viongozi pamoja na wanachama wenzangu wa Simba Sports Club kwa kufikia hatua hii leo. Tutamjua nani atakaye kuwa mwanahisa wa zile 50%, lakini na sisi tutabadilika kuwa wanahisa wa 50% inayobaki. La mafanikio haya hayakuja bure. Tunatambua uongozi umefanya kazi kubwa, lakini pia wanachama wamefanya kazi kubwa, lakini pia wale waliokuwa hawakubaliani na mabadiliko haya wamefanya kazi kubwa sana kuliko sisi sote. Sababu bila uwepo wa watu ambao walikuwa wanapinga pinga haya mabadiliko, pengine tusingefanikiwa. Na anapenda kuwapa na taarifa kwamba wakati historia ya Simba itakapokuwa ikiandikwa miaka 50 huko mbele, watakao kumbukwa zaidi ni wale waliopinga kuliko sisi tuliokubali. Ndio kawaida ya historia, watakumbukwa zaidi wale waliopinga. Lakini sisi sote kwa ujumla wetu tuliokubali na wale wenzetu waliopinga, tutakumbukwa katika historia ya soka ya nchi yetu na historia ya soka ya bara la Afrika kwa kuwa klabu ya kwanza kuingia kwenye mabadiliko ya kimuundo na kiutawala kama haya tuliyoyafanya Simba Sports Club. Tunafahamu na wenzetu wataiga tu. Hivyo na sisi katika historia tutakuwa wa kwanza kuandika historia hiyo.
Simba ndio kawaida yao.
Basi nawashukuruni sana kwa kunisikiliza na tuendelee kumwomba Mungu tupate mafanikio tuliyoyatarajia wakati tukifanya uamuzi huu.